Safari yetu haikuwa rahisi kwa sababu kwanza kufika hapa penyewe sio rahisi kwanza. Lakini nashukuru Mungu, vikwazo ni vingi, vitu vingi, lakini tumefika mahali hapa. Nashukuru wazazi kwa kumkubali, nashukuru wazazi wake kwa kunikubali.
Amina.
Mimi na mpenzi wangu kwanza tulikutana. Tumekutana njiani tu.
We.
Njiani.
Mmekutana njiani? Njiani hivi ambapo tunakutanaga sisi tunapishana wengine.
Yaani ukikutana na mtu njiani akikusalimia, inabidi tu na wewe umsalimie. Kwa sababu you never know the person anatokea wapi.
Kwa kweli kuna somo la kutufundisha leo hapa. Kwa hiyo ulikuwa zako njiani na mtaalamu hapa naye alikuwa zake njiani, mnapita.
Ni njia ambayo huwa nimezoea kupita. Kwa hiyo
Ndio.
Tulionana mara ya kwanza, tukasalimiana mara ya pili, mara ya tatu. Urafiki. Tumeishia hapa.
We. Jamani, mmesikia maneno hayo? Walikutana njiani, ambayo njia hiyo mara nyingi waga binti yetu anakatiza katiza, na huyu kijana waga naye anakatiza katiza ile njia. Kwa hiyo mara ya kwanza wakasalimiana, siku ya kwanza ikaisha hiyo, si ndio hivyo? Wakapoteana siku kadhaa tena, miezi nini, wakapita tena, wakakutana, wakasalimiana tena. Siku ya nne tena ya tano wakasalimiana tena. Basi hatimaye leo hii tuko hapa ukumbini. Tuwapige makofi mengi mengi mengi. Hakika Mungu kila mtu anamtumia salamu zake kupitia namna tofauti, lakini njia aliyoitumia kwao ni njia ambayo inaonyesha wote hawa ni wakarimu. Alivyosalimiwa aliitikia, lakini vile vile na huyu kijana ni mkarimu. Alivyopishana naye mara ya kwanza, ya pili, akaona ni vyema ni msalimu. Na leo hii shemeji, tunakukaribisha sana. Ukiwa hapa ndani, mke wako mtarajiwa ameandaa kitu kadogo kwa ajili yako. Naomba msikilize.
MC Kato Kisha baby.